Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Salvina Patrick Kyangwa, ni mwanakwaya Maria Goretti na ninatamani kutoa historia fupi inayohusiana na Mtakatifu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa kwenye familia iliyokuwa na ndugu wachache ambapo walikuwa wakiishi huko Italia. Wazazi wake walikuwa ni wakulima wadogo, walikuwa wanyenyekevu na walikuwa wakifanya kazi kwa bidii sana. Lakini baadaye walipata changamoto huko Italia, wakahama kutoka Italia wakahamia mji wa Roma, ambapo walikuwa wakikaa kwenye nyumba ya kina Alessandro Seneleri. Katika hiyo familia walipokuwa wakiishi, walikuwa ni wakulima, waliendelea na shughuli yao ya ukulima, walishirikiana na hiyo familia ya kina Alessandro kufanya kazi kwa tajiri mmoja. Kipindi hicho Maria Goretti alikuwa na umri wa miaka 6. Baada ya hapo familia ikapatwa na pigo kubwa sana, ambapo baba wa Maria Goretti alifariki kwa ugonjwa wa malaria. Familia ikapitia hali ngumu sana ya umaskini. Maria ilibidi achukue jukumu la kulea familia, kulea wadogo zake ili mama yake aendelee na shughuli za shamba. Lakini katika hiyo nyumba aliyokuwa akikaa kuna kijana mmoja alikuwa akiitwa Alessandro. Alessandro alianza kumtamani Maria Goretti. Alipoanza kumtamani Maria Goretti, Maria Goretti hakutaka ile dhambi, alimwambia Alessandro, hiyo itakuwa ni dhambi kubwa sana kwa Mungu, hauruhusiwi kufanya hivyo. Lakini siku moja ambapo Alessandro alifika nyumbani kwa kina Maria, akaona hamna mtu mwingine, akataka ambake Maria Goretti. Maria Goretti akamkataza na kumwambia hiyo ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hasira na uchungu aliokuwa nao, Alessandro akamchoma visu vingi sana Maria Goretti, akamwacha na akataka kutoroka. Mama yake Maria Goretti alivyorudi nyumbani akamkuta Maria Goretti akiwa na majeraha makubwa, japo alikuwa yupo hai. Akapelekwa hospitali. Padri alivyoenda kumtembelea Maria Goretti kule hospitali, Maria Goretti akamwambia amemsamehe Alexander na anatamani awe naye mbinguni. Ilipofika mwaka 1950 Maria Goretti alitangazwa kuwa mtakatifu. Maisha yake aliyoishi duniani yaliwapendeza watu ambao walikuwa wameishi nao, lakini pia alikuwa amempendeza Mungu. Hiyo ni historia fupi inayohusiana na Mtakatifu Maria Goretti. Kwa hiyo sisi kama Wakatoliki tunatakiwa kujifunze kwa Maria Goretti kuwa tunatakiwa tuwe tuna moyo wa kusamehe, tusamehe kutoka moyoni ili maisha yetu yaendane na maisha ya mbinguni. Asanteni.